Ninawashukuru sana kwa namna ambao mmeweza kutufuta machozi, si bure. Nakumbuka siku moja marehemu Mzee Kato alipofika pale nyumbani wakati anakuja kumzika babake ubatizo baba yangu, aliniambia maneno yafuatayo. Alikuta watu wengi sana. Sasa wakati ule na mimi ilikuwa ni mara ya kwanza sasa kuface changamoto ya msiba, ni mara ya kwanza kufiwa na kigogo. Basi akaniambia maneno haya ambayo nakumbuka, akasema watu wote unaoona wako hapa, wengine kila mmoja na sababu yake. Akasema sababu ya kwanza, inawezekana wamekuja kwa sababu ya baba ambayo tayari tumeshamweka humu ndani. Watu wamekuja kwa sababu yake. Kwa hiyo wengine wamekuja kwa sababu ya kulipa madeni ambayo baba yenu aliwakopesha hawa akiwa hai. Sasa wamekuja kulipa madeni. Lakini kuna wengine hawajaja kwa ajili ya baba yenu. Wamekuja labda kwa ajili yenu nyinyi watoto, na nyinyi wengine wamekuja kulipa madeni ambao mlikwenda kwa wao ambao tayari wametangulia. Akasema lakini pia kuna wengine wamekuja kuwakopesheni. Wamewakopesha kuja kwao. Ukisikia John alifika kwenye msiba wa ndugu yangu, na wewe itakulazimu kwenda. Na mnafahamu hata viongozi wa serikali kuna kitu wanaita kulipa ziara ya mheshimiwa. Sema we came to pay the visit of the Excellency President. Anasema tulikuja kulipa ziara ya rais aliyotembelea, maana yake ni malipo. Hakika ninaamini nyote mlioko hapa, kila mmoja kwa namna yenu ameacha shughuli zake ambazo ameweza kuzifanya, ameacha muda wake, wengine mmetusapoti kwa fedha, kwa mali ambayo inatulazimu mpaka tuendelee kuwepo. Mungu awabariki sana. Sisi tunasema Mungu atatufuta machozi. Kila mmoja ambaye Mungu atatufuta machozi. Lakini kwa namna ya pekee kwa Biblia, kifo hakizoeleki na kifo hakitazoeleka. Tunaposoma kwenye vitabu vya Mungu tunaona sehemu nyingi mbalimbali. Nitataja kidogo. Kijana mmoja alikuwa anapendwa sana na Yesu. Sasa alipoona Yesu wakati ule wanampiga, kwanza Yesu alimwambia, wewe utanikana. Mimi hata yanipasa kufa sitakukana. Yesu akamwambia wewe, akasema nakwambia hivyo. Lakini yule mtume wake, mwanafunzi wake, aliviona kile kipigo cha hali ya juu wanamtandika Yesu. Njemba zilipomfuata zinamwambia, wewe mtu huyu ulikuwa naye? Alimwambia hakika simjui nini mtu. Ni kwa sababu ya kifo. Aliogopa, si kwamba aliogopa kifo, aliogopa kifo akamkana kwa sababu ya kifo. Mfano mwingine wa kifo hakizoeleki tunaona kwenye Yesu mwenyewe. Na tuliambiwa alizaliwa akijua atakamatwa, atateswa, atakufa na atafufuka. Alijua. Lakini Biblia inatuambia wakati wa kukaribia kifo, narudia, Biblia hiyo si mimi, wakati wa kukaribia kukata roho, wanasema Yesu mwenyewe alilia. Tena sio kulia kwa kawaida, kama ingekuwa ni Wasukuma angelia Kisukuma, lakini yeye alisema alilia kikwao. Na kwenye Biblia wanatafakari, wanatafsiri, wanasema Eloi Eloi. Hiyo njemba hiyo, kama sisi ingekuwa kule kwetu Karagwe. Ati Mungu Mungu, yani kana alikuwa anaita kwa jina lile ambalo kwa kuogopa ile kifo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ndio tunaona namna ya kifo ni namna gani ya kitazoeleka. Wadogo zangu ambao mko hapa, mtu asiwadanganye. Mtu yeyote yule asiwadanganye kwamba kwa namna yoyote tunaweza tukazoea kumpoteza baba yetu. Huyo tunaposoma kwenye Agano la Kale kuna ka story kamoja anasema Mfalme Daudi. Mfalme Daudi baada ya kuzaa mtoto wakati na Bathsheba, Mungu anamwambia mwanao huyu hatoishi. Tunataka kupata ile faida sasa. Sasa baada ya kuambiwa mwanao huyu hataishi, Mfalme Daudi baada ya mtoto kuumwa, tunaona Mfalme Daudi anafanya nini? Anaamua kufunga, akakataa kula wala kunywa. Tumsifu Yesu Kristo. Nini tunachokiona? Baada ya Mfalme Daudi anafunga ali wala kunywa, tunaona dakika za mwisho kule inaonekana mambo yakawa yenyewe. Katoto kule Mungu akaondoa, akakata vijana siku hizi, akakata roho, mwili wake ukatengana na roho. Watu wakawaza kwenye mawazo ya kawaida. Na dakika 5 kwa sababu tuna shughuli ya kwenda kanisani, na dakika 5. Watu wakawaza kwa namna ya kawaida.
Huyu mtu amekataa kula, amekataa kunywa, amekataa kubadilisha mavazi kwa sababu mtoto anaumwa. Hivi akipewa taarifa za mtoto kafa itakuwaje? Unajua kuna maswali mazuri ya kujiuliza, si ndio? Kwamba hii njemba imekataa kula, ainywi, aili, kisa mtu anaumwa. Sasa kafa. Baadaye wakawa wanamwangalia kwa macho ya wasiwasi. Biblia inasema Mfalme Daudi akawaangalia, akaona situation ya kwao si ya kawaida. Akamuita mjakazi, wewe njoo niambie kuna nini? La, hapana, hapana mfalme, kuna chochote. Mfalme akagundua kuna shida hapa, kwa sababu alishaona na majibu yake. Akamuita mwingine, njoo. Baadaye wakashindwa kuvumilia kwa sababu huwezi kuficha. Njemba ikamwambia, Bwana mfalme, hatuna namna nyingine. Mtoto uliyempenda na kufunga kula wala kunywa, sasa hatunaye tena, mwili wake umetengana na roho. Da! Wakategemea sasa atazimia, atakufa. Ndio tena kuja kweli. Baada ya swala hilo ndio tunamuona sasa kilichofanyika ni nini. Tunaona Biblia inatuambia Mfalme Daudi baada ya kujua hivyo akaomba maji ya kunywa. Cha kwanza, nipe maji ya kunywa, kagonga maji, akaingia tumboni, kaenda ndani, kaoga, kabadilisha mavazi, kaja. Watu wakashangaa, hii njemba imefunga, haili. Sasa kwa imekuwaje? Ndio tunapata Mfalme Daudi anawaambia, mimi kama mwanadamu nilifunga sana kwa ajili ya kuokoa maisha ya mwanangu, lakini Mungu amempenda. Yale maneno tunatumia sana, yale yatokea na njemba ile, Mungu anatupatia sasa, narudi kwake baada ndio tunarudi hapo sasa tunapofika. Lakini mengine ya kufanyaje? Nakumbuka jamaa mmoja pale Kayanga pale kwa mchungaji, watu wakifika kwamba usilie, Mungu amuita, Mungu amuita. Basi Bwana Mungu akaja katoa majaribu, kaja kamchukua mwanae. Mchungaji kalia kazimia, akamwambia usilie, mwanao Mungu amchukua. Kifo hakivumiliki, mtu asikudanganye, tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa nini Mungu ametuumba tuko hapa? Tusijitembee tukijua, kwa sababu kiumbe kilichozaliwa na mwanamke siku zake zinahesabika. Ndio tunachapa ni nini? Wakati namalizia kuna mbali anakumbusha story moja pale, niambia kuna mbali tunajisahau sana sisi wanadamu. Sasa yote haya tunajisahau sisi wanadamu. Tunatembea, tunaruka, tunafanyaje? Pale Uganda binti mmoja alipata mchumba wake, akataka kufunga ndoa, akaenda kwa kaandikisha ndoa, matangazo akatangazwa. Kwa bahati mbaya kabla ya ndoa ndio njemba ikapata nafasi ya kwenda kusoma nje. Akaona nifanyeje? Akaamua kuahirisha ile ndoa kwa muda aende akasome. Wakati kuwa akiwa kule Ulaya akaona pete moja nzuri za kufaa kufunga za kuvalishana siku ya ndoa. Akazinunua, akazituma kwa njia ya DHL, zikatua Uganda. Yule mama akazipokea zile pete. Kile kitendo cha kuona zile box lililokuwa limefungashwa ndani yake zile pete lilikuwa kunawishwa kwa maua mazuri na ya kupendeza, yalikuwa ni mazuri kweli kweli yale maua. Yule dada akawa anatembea na ile box, anamwambia maskini, angalia jamani, mume wangu mchumba wangu amenitumia hili box, angalia jamani, liko zuri. Sasa anaosha, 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 anaosha. Baadaye akalitunza vizuri. At the end of the day siku imefika, namaliza. Ndio kwangu namaliza. Tulia hapo, fungua mguu. Kwa hiyo sawa, mimi ni askari, wakifungua mguu mwambie fungua mguu. Kwa hiyo njamba siku ya kuja wamefika kanisani nini, wamefungua mambo yao. Baada father anamwambia okay, lete zile pete zibariki. Yule dada anamwambia lete boxi, boxi linaletwa, nafunguliwa, pete hamna. Pete ziko wapi? Yule dada anamwambia pete sizioni, lakini hebu angalie boxi imelitunza vizuri, hata kuchafuka haijachafuka. Tumsifu Yesu Kristo. Yule bwana akamwambia, mke wangu, mchumba wangu, kusudio la hili boxi ni pete zilizoko ndani. Umuhimu wa boxi hili ni pete iliyoko. Ndio haya sisi tunayofanya, tunajiremba sisi, tunakuwa hatari ya hali ya juu, tunasahau at the end of the day sisi ni kuoza. Tumsifu Yesu Kristo. Kule Uganda, ambao mtembea kule Uganda karibu na Nyakivuko, kuna makaburi makubwa sana, ana kibao kimoja. Unapoingia ndani pale kuna kibao kimeandikwa kwa Kinyankole, na tafsiri kwa Kiswahili kwa sababu kuna Kinyankole. Unapoingia wale jamaa pale pameandikwa, na sisi tulikuwa kama nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Wale marehemu wale waliozikwa kule wanatuambia sisi tulikuwa, maana yake tunatembea, tunakunywa, tunanawa, tunaoga, lakini sasa tufanye hayo, tumelala hapa. Mkimaliza kuzika, wakati tunageuka kwenda nyumbani, nakwambia hata nyinyi mtakuwa kama. Kwa hiyo kati yetu kama kuna mtu anasema hatakuwa kama mzee Kato, amshe mkono. Nani? Yupo? Sasa tujitafakari hapa duniani, sisi tunatembea, muda wetu utafika na tunaondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Cha kufanya tumeweka nini? Tumepanda mbegu gani? Nini ndio cha kufanya? Tunasifiwa kwa lipi kwenye maisha yetu? Tunasimulia kwa yapi? Mimi nimelelewa na mzee Kato, amenipokea kwa mdogo, akanilea, akanitunza mpaka leo nasema asante baba kwa kunilea. Nyinyi mmeachwa alama gani ambayo mtaifanya? Watoto wadogo zangu tano. Kwanza niwape hongera. Kwanza nimekula tano, kula tano sawa? Miaka baba aliigonga, wengine tunaweza tusipate. Na wewe mzee, kwa niaba ya wengine kula tano kwa maisha ya mzee Kato. Mimi nawapendeni sana. Mimi naitwa Samajeshi.
Nimelelewa na kutunzwa na mzee Kato mpaka umri huu. Mungu awabariki sana. Lakini wakati nafunga ndoa, mzee Marko ndiye alimtuma, nenda kusimamia ndoa kijana huyu muozeshe. Kaniozesha kule Kibaha. Kwa hiyo nimelelewa kwenye maisha hayo, sina namna, nitaendelea kumpenda na kumkumbuka, lakini Mungu ampenda zaidi. Asante sana MC, naomba nikabidhi kisemo chako.